DW Habari za Ulimwengu.
India imesema haina nia ya kuzidisha mzozo wake na Pakistan. Na bunge la Ulaya lalaani hatua ya kushikiliwa kwa kiongozi wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Tundu Lissu. Habari kamili. Moscow.
Habari.
Viongozi 29 wa kigeni wanatarajiwa kuwasili leo nchini Urusi kuhudhuria sherehe inayoadhimisha miaka 80 ya ushindi dhidi ya utawala wa Manazi wa Ujerumani ambao ulihitimisha vita vya pili vya dunia. Gwaride la kijeshi litafanyika kesho Ijumaa mjini Moscow. Baadhi ya viongozi hao ni kutoka China, Brazil, Vietnam, Venezuela, Cuba, Laos, Mongolia, Misri, Armenia, Azerbaijan, Kazakhstan, Slovenia, Belarus, Myanmar, Burkina Faso, Zimbabwe, Jamhuri ya Kongo, Ethiopia na Guinea ya Ikweta. Ulaya pia imeadhimisha sherehe hiyo ya miaka 80 tangu kumalizika kwa vita vya pili vya dunia, huku viongozi wa kisiasa wakikitaja kipindi hicho kama mwanzo wa amani isiyo na mfano barani humo, lakini ikiadhimishwa chini ya kiwingu cha uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. New Delhi. Waziri wa mambo ya nje wa India Subrahmanyam Jaishankar amekutana hii leo mjini New Delhi na mwenzake wa Iran Abbas Araghchi anayejaribu kusuluhisha mzozo kati ya India na Pakistan. Jaishankar amesema nchi yake haina nia ya kuizidisha mzozo huo, lakini ameonya kuwa watajibu kwa vikali mashambulizi yoyote.
Response.
Majibu yetu yalilenga maeneo rasmi na yalipimwa. Si nia yetu kuzidisha hali hii ya mvutano, lakini iwapo kuna mashambulizi ya kijeshi dhidi yetu, pasiwe na shaka kwamba yatakabiliwa na majibu madhubuti. Kama jirani na mshirika wa karibu, ni muhimu kuwa na uelewa mzuri wa hali hiyo.
Pakistan imesema hii leo kuwa ilidungua droni 25 zilizorushwa na India na kulazimika kuvifunga viwanja vyake vya ndege katika miji ya Lahore, Islamabad na Karachi. Mashirika ya ndege nchini India yamezidisha pia safari za ndege kwa viwanja zaidi ya 10 katika mikoa ya kaskazini na magharibi kufuatia mvutano huo wa Pakistan. Brussels. Bunge la Ulaya limeidhinisha leo Alhamisi maazimio ya haki za kibinadamu kuhusu Tanzania na kulaani hatua za kutiwa nguvuni mwanasiasa Tundu Lissu ambaye ni kiongozi wa chama kikuu cha upinzani nchini humo Chadema. Katika azimio lao, wabunge wa Ulaya wamelaani kukamatwa kwa kiongozi huyo na kueleza wasiwasi wao mkubwa kuhusiana na tuhuma za kisiasa dhidi yake ambazo hukumu yake huenda ikawa ni kifo. Aidha, bunge hilo la Ulaya limezitaka mamlaka za Tanzania kurejesha ushiriki kamili wa Chadema katika uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka 2025, kufanya mazungumzo na vyama vyote vya siasa kuhusu mageuzi ya uchaguzi, kuheshimu haki ya vyama vya siasa na kuhakikisha uchaguzi huru na wa haki. Taarifa hii ya habari za ulimwengu inakujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili DW mjini Bonn. Khartoum. Shirika la kitaifa la kutetea haki za kibinadamu la Amnesty International limesema hii leo kuwa silaha zilizotengenezwa na China na kusambazwa na Umoja wa Falme za Kiarabu zimepatikana mikononi mwa wanamgambo wa RSF nchini Sudan. Amnesty imesema silaha hizo zilitumiwa huko Khartoum na Darfur, hatua ambayo inageuka vikwazo vya silaha vya Umoja wa Mataifa. Hayo yakiarifiwa, ubalozi wa China nchini ya Sudan umewataka raia wake kuondoka haraka iwezekanavyo nchini humo kutokana na kusorota kwa hali ya usalama. Tangu Aprili mwaka 2020.
Kundi la RSF limekuwa katika vita na jeshi la Sudan, mzozo ambao umesababisha maafa makubwa ikiwa ni pamoja na vifo vya maelfu ya watu huku wengine wapatao milioni 13 wakilazimika kuyahama makazi yao. Vatican. Makardinali 133 wa kanisa Katoliki wamerejea jioni hii katika kanisa dogo la Sistine kuendelea na zoezi la siri la kupiga kura ya kumchagua kiongozi mpya wa kanisa hilo lenye waumini bilioni 1.4 duniani kote. Zoezi hilo halikufaulu jana usiku na leo asubuhi baada ya dohani la kanisa hilo kutoa moshi mweusi mara mbili kama ishara kwamba papa mpya hajapatikana. Papa mpya anahitaji kupata theluthi mbili ya kura za makardinali au kukusanya jumla ya kura 89 katika zoezi hilo lililofanyika kwa faragha. Moshi mweupe ndio kuashiria kama papa mpya amepatikana. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili DW mjini Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.